Na mpenzi wa spoti, zamu hii ni yako. Raundi ya mwisho ya michuano ya kuwania tiketi ya kombe la dunia mwaka 2026 itasakatwa usiku wa leo na kesho na kuzipa fursa timu zinazoongoza jedwali kufuzu. Usiku wa leo utashuhudia mataifa kadhaa yakitoana kijasho. Mauritius watakabiliana na Libya kuanzia mida ya saa 1 huku Cameroon ikishuka dimbani dhidi ya Angola. Cape Verde nayo itatoana kijasho na Eswatini, nayo Lesotho ifunge ratiba hiyo dhidi ya Zimbabwe. Vijana wa Kenya Harambee Stars watasubiri hadi hapo kesho kukabiliana na viongozi wa jedwali Ivory Coast. Baada ya mechi hizi, draw itafanyika ya kuamua ni timu gani zitaungana na viongozi wa jedwali katika kombe la taifa.
The intention is to win. We have to go out, we have to create that winning culture, and of course now it's two wins back to back on the road, two clean sheets. So the mindset, the mentality is definitely to go out and do our best to try and win. Of course, we know the quality within the Ivory Coast squad, and if memory serves me correct, I don't think in the group they've lost a game throughout this campaign. So we know that the task is tough, but we believe in ourselves. Nobody really gave us a chance away to Burundi, and even there, when we showed we needed to dig deep, despite playing against 10 men with a crowd behind them, we've also been in that situation before in Chan, and we've won with 10 men.
Hii jezi ya national team ni big pleasure, ni pressure kubwa kwa sababu ni jezi na carry weight sana, kwa tuna represent millions of Kenyans. Kwa hivyo mimi kwangu ni pleasure each time na wear jezi, na kila time utaka napeana my best, na hope ni while doing that pia na inspire other upcoming people. Juu mi pia niko lucky sana kucheza na watu walikuwa wanani inspire pia nikiwa mdogo. Weza kuwa na hiyo favor ya kufunga sana. I think ni kitu naweza nataka kucarry the next games, of course for club and country.